Kwingineko, mazishi ya mzee mmoja yametibuka Wanyororo, kaunti ya Nakuru baada ya wanawe kuzozania kipande alichoacha marehemu.
Waombolezaji walisalia kula chakula kilichotayarishwa huku mazishi yakiahirishwa hadi mzozo utatuliwe.
Waombolezaji waliofika katika boma hili la mwenda zake Paul Kimani hawakutarajia kuwa mazishi hii haitafanyika.
Acha utigoteka.
Waombolezaji waliomuunga mkono mwanawe wa kiume wa marehemu wakisema kuwa mazishi hayangefanyika bila kitambulisho cha marehemu na hati miliki ya shamba hii inayosemekana kufichwa na mwanawe wa kike wa marehemu na mumewe.
Mzee alikuja hapa na akanipea mpaka mbuzi. Mpaka sister yangu akanipatia mbuzi, alikuja na mbuzi nne. Sege moja na durume moja na mbuzi mbili. Sababu sina nguvu, yeye ndio iko na nguvu.
Wazee wa kijiji waliomuunga mkono Macharia wanasema kuwa hawakuhusishwa kwa mipango ya mazishi hiyo na walipendekeza mzozo huo utatuliwe kwanza kabla ya maziko kufanywa.
Akilete mwili hapa, huyu jamaa hakuona baba yake. Na mambo anafanya peke yake. Hata family, hata kamiti au sisi anafanya peke yake. Na sasa tukaona sasa hata kama baba alimwambia akae na nini na hiyo shamba, tungejua hiyo mambo ni unyang'anyi ama nini, kwa sababu hawezi kuwa na vitu mbili. Anakuwa na mushana na anakuwa na shamba.
Tutakaa chini na both parties, upande ule na upande huu, tukae chini tuone makosa yako wapi, turekebishe makosa, tuzike mzee kwa heshima.
Mwili wa mwenda zake imesalia kuhifadhiwa katika chumba cha maiti ya kaunti ya Nakuru. Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Nakuru.